Mikono yako mwambie Bwana Yesu unastahili kuabudiwa.
Unastahili
Paza sauti yako mwambie unastahili kuabudiwa Bwana Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Oh.
Unastahili.
Nani mwingine isipokuwa wewe unastahili Bwana? Unastahili Yesu.
Unastahili
Sifa zikurudie wewe Bwana.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu.
Unastahili.
Oh, unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Eh.
Unastahili.
Eh, unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu.
Unastahili ewe.
Mwambie unastahili kuabudiwa.
Unastahili
Paza sauti yako mwambie unastahili kuabudiwa Bwana Yesu. Mwambie unastahili, unastahili, unastahili Bwana.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu.
Unastahili ewe.
Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili Yesu.
Unastahili.
Unastahili sifa zote.
Unastahili kuabudiwa.
Utukufu kurudie wewe Bwana.
Unastahili ewe.
Unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Nyenyekea uinuliwe Bwana. Asante Bwana Yesu.
Unastahili.
Unastahili kuabudiwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu unastahili kuabudiwa. Mungu pekee unastahili Bwana. Bwana Yesu, sisi hatufai mbele zako. Tunanyenyekea miguuni pako Bwana Yesu. Unastahili kuinuliwa wewe Mungu wa mwanzilishi Bwana. Wewe Bwana Yesu umetukirimu Bwana. Umetujalia kuwa na makusanyiko ya amani. Bwana, ni neema yako Bwana. Sisi hatustahili Bwana Yesu. Maana tuko mbele zako kurudisha shukrani Bwana. Ninakusihi Bwana Yesu uzipokee shukrani zetu Bwana. Wewe peke yako Bwana Yesu unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine Bwana. Wewe Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndiye Mungu wa baba yetu missionary, Mungu wa mwanzilishi, Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako Bwana, Mungu mwenye uwezo Bwana, tunakuabudu maana unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Jina lako litukuzwe Bwana. Ndio maana tunasema sijaona kama wewe Bwana. Sijaona kama wewe Bwana. Maajabu unayotenda maishani mwetu Bwana. Bwana Yesu, umesikia shuhuda na tumeona katika maisha yetu Bwana. Mimi binafsi ni shuhuda Bwana. Uzima unaonipa ni neema yako Mungu wa mwanzilishi. Oh, asante Bwana Yesu. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuabudiwa Bwana. Haleluya. Oh, Bwana. Mwambie Bwana unastahili kuabudiwa Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, yeah. Oh, Bwana. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. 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 Unastahili kuabudiwa, mwambie Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Unastahili ewe Unastahili kuabudiwa.
unastahili Yesu. Once again, mwambie unastahili kuabudiwa.
Unastahili
Unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili. Oh.
Unastahili
Sina mwingine wa Mara nyingine mwambie unastahili kuabudiwa.
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Haleluya. Unastahili Yesu.
unastahili kuabudiwa, unastahili.
Makofi na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Asante.
Ndio ukijaliwa kupokea humu.
That's when you're able to receive here, receiving, the word receiving, the word receiving, the word receiving.
Kupokea. Neno kupokea. Neno kupokea. Neno kupokea jamani. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu.
Faith comes from listening to the word of God.
Kusikia maana yake ndio kupokea, kusema ndio.
Listening, that way you receive and say yes.
Hiyo ni kweli yenyewe.
That is very true.
Kesho mnamo majira kama haya, kipimo cha unga kitauzwa kwa shekeli.
Tomorrow, in any time, a measure of flour will be sold for a shekel
Mbingu zingefunguka, tungejua kama jambo hili ni kweli.
with the heavens open. We would have known whether this matter is very right.
Amekosa kupokea, amekosa kusikia.
He has failed to receive and hearkening.
Uwezo haukuja wa kula.
The power never came to it.
Amen.
Amen. It never came, the power to it.
Haukuja uwezo wa kula. Kweli hakula kweli,
Truly never ate.
maana alikosa kupokea.
Because he failed to receive.
Ndio anasema mimi moyoni mwangu niliweka neno lako.
That's why it says, in my heart I've kept your word.
Si rahisi kukutenda dhambi.
Not easy to commit sin to you.
Maana hata nikifikia kwa dhambi ndio hii, neno lako linakuja.
Because whenever I get to sin, your word comes to me.
Mpingeni shetani naye atatoroka.
Resist the devil and he'll flee away.
Si kwamba umeungamalana basi utapigiwa mbinja.
Know that you've confessed the curse, now they won't listen.
Utaambiwa mama simama kidogo nikusalimie.
They won't stop you, Mama, I greet you.
Maana wewe umeungamalana za wazazi.
Because you've confessed all the curses from the parents.
Ni wewe umshinde shetani, umpinge.
It's you to oppose the devil and resist him.
Haleluya.
Hallelujah.
Uweze mwili wako.
You manage your own vessel.
Wewe wasema yawezekanaje?
You say now, how is this possible?
Mimi pale ninapofanya kazi, ni wanaume watupu hata wanaume.
Where I'm working, they are all men.
Sasa huyo anakuja wewe.
Now this one comes.
Hawatakushika kwa nguvu.
They won't force you.
Ni wewe utaitikia kule moyoni.
It's you to respond in your heart.
Lakini wasema mimi niko mahali pa majaribu makubwa.
But you say now, the nature of workplace I do.
Wao wangejua hawa wahubiri hawa.
Would they have known the preachers?
Oh, kwa hivyo umekiri kwamba hutaweza.
Okay, so you confess you won't be able to.
Basi hutaweza kweli.
So truly you won't be able.
Maana hukupokea maarifa ya Mungu.
Because you never received the prudence of God.
Lakini ungepokea, alindaye mwanadamu ni Mungu.
But would you have received? One securing a human being is God.
Hata Yusufu aliwezeshwa.
Even Joseph, he was enabled.
Na wahubiri hubiri na wanatoa mfano.
And preachers normally preach and refer.
Ikiwa Yusufu ni barobaro na aliwezeshwa,
If Joseph was a young man and he was enabled,
alafu kule moyoni ujaliwe kupokea, hata mimi nami.
then in your heart you're enabled to receive.
Aliyewezesha Yusufu hata ameshikwa amefungiwa ndani ya nyumba
Whoever enabled Joseph, he was arrested in a room by the king's wife, Potiphar's wife.
na mke wa mkubwa wa Potifa, hata mimi Mungu huyo ataniwezesha pale mahali pa kazi nitaweza, maana uwezeshaye mwanadamu ni Mungu.
I too, the same God, will enable me. In my place of work, I'll be able to. Because when enabling a human being is God, you receive now,
Oh, umepokea, uwezo utakuja.
the power will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo utakuja hata mtu akakushawishi namna gani.
The power will come however one will influence you.
Utamwambia nimesikia, haya enda.
You will tell him, I've heard, now go.
Ashangae na huyu ni mama namna gani, ni mwanamke namna gani.
He'll be surprised to which type of a mama is this?
Haleluya. Na huyu ni mwanaume namna gani?
Hallelujah. And which type of a man is this?
Kumkalia kote hivi miguu juu na
All the way I sit naked to him,
maana ulipokea neno.
because you receive the word.
Ukitaka kushinda dhambi dunia hii, penda mkeo.
When you want to overcome sin in this world, love your wife.
Wasema basi mimi vile wangu alivyo yule, mimi sitaweza.
You say, now how my wife is, I won't be able.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kupokea, kusikia.
The word, receiving and hearkening.
Ndio Bwana Yesu.
That's it, the Lord Jesus.
Bwana Yesu akamshinda shetani.
The Lord Jesus overcame the devil.
Wakati anasaumu, njaa haijaja, shetani hakuja karibu.
At that time he's fasting. Before hunger, the devil never came.
Lakini pepo akangoja mpaka sasa njaa imekaza sasa.
But the devil waited till now the hunger was serious.
Maana kinasema alichukua mpaka akasikia njaa.
Because it says he fasted to the last day.
Aliposikia njaa tu shetani haya, mwana wa Mungu.
Once he felt hungry, the devil came. Now the Son of God.
Mwana wa Mungu tena ulale na ukae na njaa namna hii hata unapiga meo.
The Son of God, then you go without food. You go without food, you're yawning here.
Shetani haji kwako mpaka shida imekuja.
The devil doesn't come, it's until a problem comes.
Mwana wa Mungu.
The Son of God.
Sasa nifanyeje?
Now what should I do then?
Wewe una uwezo hata mawe haya ugeuze mkate.
You have the power, these rocks you change.
Sema tujiwe hili geuze mkate wa sinia.
You say this stone to be a bread, and even share unto me too.
Mtu nigawanyie na mimi nami.
Wewe mwana wa Mungu tukae na njaa hapa.
The Son of God then will stay hungry here.
Na kweli uwezo anao Yesu.
And truly he has the power, Jesus.
Lakini kumbe alisikia Mungu akimwambia mwanadamu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu.
But yet, he heard God saying, a man won't live by bread, but by the word of God.
Yesu naye alimshinda Shetani, maana alipokea Mungu.
Jesus too overcame the devil because he received God, his word in his heart.
Neno lake liko hapa.
It's written, one won't live by bread, but by every word from God.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Oh, akajua hapa amenishinda.
Okay? He knew he has overcome me here.
Ikiwa tu Yesu mwenyewe
If Jesus himself
alimshinda shetani kwa neno la Mungu liko moyoni mwake, kama Daudi anavyosema, maana moyoni mwake Bwana Yesu alikuwa amepokea Baba Mungu, neno lake liko hapa ndani.
overcame the devil by the word of God in his heart, as David says, because in his heart, Jesus Christ, he had received the Father God. His heart was in his heart.
Hasemi mimi ni mwana wa Mungu tu, Mungu atanilinda.
He doesn't say, I'm the Son of God just that way.
Alipokea la Mungu liko.
He received that of God.
Ukisoma Mathayo 4.
When you read Matthew 4,
Haleluya!
hallelujah.
Akamchukua tena,
He took him again
kampeleka mahali juu,
and took him to a peak
kamwambia jirushe, jirushe, malaika kabla hujavunjika watakuchukua.
and told him, throw yourself down. Throw yourself down. Before you break yourself, the angels will take you off.
Mwana wa Mungu uvunjike, Mungu akuache uvunjike.
A son of God to be broken, God to allow you to be broken.
Na kuuliza, Mungu akufanye uvunjike?
I'm asking you, God to allow you to be broken.
Lengo useme hawezi, alafu ujaribu, unavunjika kweli?
The intention you say he can't. Then you try throwing yourself down. Truly you'll break.
Ulipewa macho uone kuna shimo, ulipewa masikio usikie huku kuna sauti za mabaya huku.
You are given the eyes to see there are potholes here, and the ears to hear there's a voice of evil here.
Ele mjaribu hivyo, acha niruke.
But you try them all the same. Let me go.
Wengine walijaribu, wanasema sasa tutaenda mbinguni.
Some tried and said, we'll go to heaven.
Nasikia wakapanda mtini, sijui
I'm told they went up a tree and threw themselves.
wanaruka, wanajaribu.
They're jumping to go.
Nilisikia story hiyo pande hizi.
I heard that history from this side.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Unamjaribu Mungu kivipi?
You are trying God how?
Maana hawana la Mungu hapa.
Because they don't have the word of God in their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.